Hello guys, good morning. Mambo vipi? Mpo poa? Umekucha sasa. Tuko na broiler ambao wameanza wiki ya tatu na unaweza ukawaona wanaendelea vizuri kwenye rumu yao mpya. Unaona na rangi ya pumba ni ya njano. Itakapochafuka inakuwa nyeusi. Na hiki ndio chakula chao. Watu waliniambia jamani, haya mabeseni unawalishia chakula hivi hawachafui na kinyesi. Hapa ndo wamekula, wameshiba. Wamekiacha. Wenyewe wapo kuzurura huko. Unaona hiki chakula umekiona eh? Unaona kina kinyesi? Labda nisogeze zaidi. Nichagulie hapa. Kuna kinyesi hapa? Kuna kinyesi? Obvious huwezi kukuta kinyesi. Ondoa hofu. Hata kama kukiwa na kinyesi, hawa kuku huwezi kuwazuia kula uchafu. Yaani huwezi kuwazuia kula uchafu. Kikubwa wewe zingatia tu usafi wa chakula, usafi wa maji, vyombo vya maji, wape kila kitu kilichokuwa safi na salama. Huku kwingine wanajitetea wenyewe, kwa sababu kuna antibiotic unawapa, kuna vitamini unawapa. Huku kwingine wanajitetea wenyewe. Unaweza ukaona wako vizuri kabisa, wanachangamka, wamekula, wameshiba. Hii session ya asubuhi wanakunywa maji, wanaendelea kucheza. Kumbuka tu tumewapa chanjo mbili tu, Newcastle wiki ya kwanza ambayo ilikuwa siku ya 7 na Gumboro wiki ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya 14. Lakini siku moja kabla ya chanjo unawapa maji plain. Siku moja kabla ya chanjo unawapa maji plain, unawapa maji yasiyokuwa na chochote. Alafu kesho ndo unawapa chanjo, maana yake ni siku ya 13 unawapa maji yasiyokuwa na chochote, alafu siku ya 14 unawapa chanjo. Tunaelewana jamani? Ninawapenda sana. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, basi hii ni Kadala TV. Inashughulika na mambo mbalimbali kuhusu maisha, ufugaji, experience tunashare hapa ndani, tunabadilishana mawazo, tunafundishana changamoto, tunashirikishana, lakini pia kwenye changamoto nyingine tunaombeana hapa ndani. Mimi nawashukuru sana mliokuwa mnanisaidia kuomba kuhusiana na swala zima la Bless. Mpaka sasa tumefanikiwa, Bless ameshaenda shule, ni kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya ushirikiano wenu. Mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, karibu sana katika chaneli yetu, jiunge nasi katika familia ya Kadala TV. Na hapa uta subscribe, uta share, uta comment, utabadilishana mawazo na wenzako. Unaweza ukaniuliza maswali mimi kwenye comment hapo chini, lakini unaweza ukauliza fans wenzako ndani ya Kadala Team hapo chini kwenye comment. Karibu sana, karibu sana. Kama kuna mtu ameuliza swali kwenye comment na wewe unalijua hilo swali, wewe pia unaweza ukanisaidia kumjibu. Ndivyo tunasaidiana hivyo, tunaishi kwa kusaidiana, tunawezeshana. Wewe upo kwa sababu mimi nipo, na mimi nipo kwa sababu wewe upo. Kwa hiyo tuna share, tunasaidiana. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni sana subscribers wangu ambao tumeanza safari hii pamoja na tunaendelea pamoja. Asanteni sana kwa kuendelea kuview video zetu. Asanteni kwa kushare, asanteni kwa kulike, asanteni pia kwa kucomment. Ya, hawa sasa wameanza wiki ya tatu. Tuzidi kumuomba Mungu ili kwamba waendelee vizuri, na kwa bahati nzuri sana hakuna kifaranga kilichokufa hata kimoja. Niliwahi kukuambia kwamba mimi hapa kwangu kifaranga kufa labda kitoke na shida huko kulikotoka, lakini hapa kwangu kifaranga kufa ipo kazi. Hakuna kifaranga kinakufa hapa kwangu. Kwa hiyo hii ni wiki ya tatu ndo wameanza. Tutaona mpaka ikiisha hii wiki watakuwaje, alafu wiki ya 4 watakuwaje. Kikubwa ni chakula tu. Broiler wanahitaji chakula tu na maji safi, vitamin, antibiotic. Utawaona wanaenda vizuri sana, hawatakusumbua. Hawatakusumbua kabisa. Haya ndo maendeleo yao kwa sasa. Asanteni sana mnaokuja kushukuru. Asanteni sana mnaofuatilia video zangu. Asanteni sana mnaosema mnanipenda na mimi nawapenda sana jamani. Nawapenda na wajali na wathamini. Mungu awatunze, Mungu awasaidie mpate mitaji, na nyinyi mlioanza, Mungu awasaidie biashara yenu iende vizuri. Mfuge salama, mfanikiwe, vifaranga wenu wasife, ili ufike mahali uuze, upate faida, utiwe moyo wa kuendelea. Nawaombea Mungu asiwakatishe tamaa katika hiyo biashara. Hakuna kuku kufa wala hakuna ajali yoyote, ili kwamba tuweze kupata moyo na kuendelea kufuga. Hapa nina grower. Grower hii ni ya.
Ni ya backbone. Na grower ya backbone, mimi huwa naona kwamba backbone inakuwa na ujazo mkubwa, ingawa kilo ni zile zile 50 wanadai, lakini unaweza ukaangalia kabisa backbone ukaona kwamba ina chakula kingi kuliko chakula kingine. Kwa hiyo mimi sasa hivi nalisha backbone, wakati fulani nikikosa backbone nalisha Silverland hivyo yani, lakini chakula chote tu ni kizuri, chote kina virutubisho safi tu, hakina madhara, ila mi macho yangu unaona tu kama backbone ni nyingi, chakula kinakuwa kingi zaidi. Na unaona hapa sasa nina mifuko mingapi? Hawa wako 100. Hapa unaona nina mifuko mitatu, lakini pale nina mfuko mmoja huu ambao ndo unamalizia kazi. Huu hapa wa chakula, huu hapa. Acha niweke hapa juu. Unaona hii pia ni grower. Sasa wakati hii hapa inaisha, hii ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni starter, imeisha. Sasa nimefuata grower hii ya kwanza ambayo ndio inaishia kesho sijui jioni, alafu itafuata grower, inafuata grower, grower, grower. Kwa hiyo nilikwambia ukiwa na vifaranga 100 utalisha mifuko mitano ya chakula. Mfuko wa kwanza utakuwa ni wa starter ambao mimi umeshaisha. Mfuko wa pili grower, wa tatu grower, wa nne grower, wa tano grower. Mifuko mitano. Utakapofika mfuko wa tano, sema mfuko tu wa tatu, unaanza kuuza. Kwa hiyo unaweza kukuta mfuko huu wa tano hauishi kabisa na chakula kingine kinabaki. Hata last time kuna chakula kilibaki, ndio nilikuwa nimeanza nacho kwa hawa broiler. Kwa hiyo ni mifuko mitano maximum unaweza ukalisha kuku wako mpaka wakakufikisha sokoni. Tunaelewana jamani? Wewe Elisha, weka maji mengi. Weka maji mengi. Umepiga magoti chini unachafua nguo hiyo. Wewe ni kijana bwana, acha mambo yako. Tunaelewana bwana? Hawa jamaa wamekuja likizo fupi hapa. Na mimi sikutaka warudi, nitaka wabaki shule. Wao wamejikusanya huko, wamerudi hapa. Warudi hapa, wakirudi hapa hawapati muda wa kusoma. Hapa ni kazi kazi tu. Na mimi nitaka wabaki kule likizo fupi kwa sababu kuna wengine wanabaki shule. Lakini wao wanakumbuka kuku, wanarudi nyumbani. Jamani, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kadhalika. Hii ndio mifuko yangu mitano. Mifuko yangu mitano hii. Grower ziko 4 na starter ilikuwa moja ambayo tayari ilishaisha. Hapa yani hapa nina amani kabisa kwamba hawa mpaka wanaingia sokoni mimi niko na amani tele, sina stress kwamba chakula sijui nini. Nishajikomboa. Kwa hiyo ukiwa na mifuko yako mitano, starter moja na grower zako 4, mpaka unaingiza broiler sokoni. Sawa ndugu zanguni? Mimi nawapenda sana, ndio maana nawapa tips. Nawapa tips. Mwenzenu juzi nilikuwa napanda migomba yangu, nimepanda migomba mingi, mashina 10 sio mchezo. Mashina 10, alafu nimepanda ndizi za mzuzu tu. Hizo ndizi ni nzuri. Hey, asikwambie mtu. Nzuri kupita unavyofikiri. Na hata sokoni ziko vizuri sana, zinauzika. Mimi nawapenda sana. Wewe endelea kupanda panda bwana. Panda kama unacheza hivi, huwezi kujua kesho bwana. Wewe panda panda tu bwana, sawa? Namsubiri mgeni wangu aje anifanyie budding baadhi ya matunda hapa, sijui atakuja leo. Wacha nicheki naye kwanza. Nawapenda sana. Mchana mwema. Usisahau tena kurudi kwa Kadala TV. Tunajifunza vitu vingi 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 vingi. Hata wewe kama kuna kitu unaona kwamba ukijui, unataka ukijua, wewe niambie tu, Madam Rose, kuna kitu hiki na hiki na hiki, hebu tufundishe kuhusu hiki. Mimi nitakuja hapa nitakuelezea. Nitaenda tu kwenye vitabu. Najua hivi vitu vinapatikana kwenye vitabu. Nitakuletea. Ila tuna share, yani tuna share, tunasaidiana. Sawa jamani? Basi subiri tena video nyingine inakuja very soon. Nakupenda sana sana sana. Ngoja kwanza nikamwagilie saizi bustani yangu. Sawa bwana? Love you.